Naanzia Gaza ambako leo mashirika ya Umoja wa Mataifa yameonya tena juu ya vita inayoendelea kukatili maisha ya watu na kusambaratisha miundombinu, yakitaja kuwa wanawake karibu 10,000 wamepoteza maisha tangu vita hiyo kuanza miezi 6 iliyopita, huku mtoto mmoja akijeruhiwa au kuuawa kila dakika 10. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ameyasihi mataifa yote yenye ushawishi kufanya kila linalowezekana ili kusitisha janga kubwa la kibinadamu linaloendelea Gaza na hatari inayoongezeka ya mgogoro huo kugeuka kuwa wa kikanda. Hapa makao makuu, jukwaa la vijana la Baraza la Kiuchumi na Kijamii la Umoja wa Mataifa ECOSOC leo limeng'oa nanga likiwaleta pamoja vijana kutoka kila pembe ya dunia. Na je, nini wanachokijadili mwaka huu? Jora Munkumbi ni miongoni mwa washiriki wa jukwaa hilo, kijana kutoka nchini Tanzania, anafafanua.
Lengo kubwa ni kujadili ajenda 2030 katika kutokomeza umaskini, ikiwa vijana wako katika mstari wa mbele katika mambo ya ubunifu. Ujumbe nilio nao kwa vijana ni kwamba sisi si viongozi wa kesho kama inavyosemwa, ni viongozi wa leo, na msitu pasina miche michanga ni msitu mfu. Chinua Achebe alipata kuuliza, na mimi nauliza, iko wapi miche michanga itakayochipukia baada ya migomba mizee kufariki? Sisi ndiyo miche michanga itakayochipukia. Kwa hiyo tufanye kama wakina Nelson Mandela, tufanye kama wakina Julius Nyerere, twende zaidi kama walivyofanya kina Mama Teresa wa Calcutta ama wakina Wangari Maathai, tufanye kama walivyofanya kina Martin Luther King Jr. Sisi ndio wa kuiponya dunia yetu.
Na leo shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji kwa kushirikiana na mashirika mengine 48 ya kibinadamu ya maendeleo na serikali wametoa ombi la haraka la dola milioni 112 ili kuwasaidia zaidi ya wahamiaji milioni 2.1 na jamii zinazohifadhi Djibouti, Ethiopia, Somalia, Yemen, Kenya na Tanzania.